Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amejikuta kwenye hali ya sintofahamu hadharani baada ya mke wake Brigitte Macron kukataa kushika mkono wake walipokuwa wakishuka kutoka kwenye ndege katika ziara yao rasmi nchini Uingereza. Katika video iliyosambaa kwa kasi mitandaoni, Macron anaonekana akionyesha mkono wake ili kumsaidia mkewe kushuka ngazi za ndege, lakini Brigitte anaukwepa na badala yake anashika mpini wa ngazi. Tukio hilo limetokea mbele ya familia ya kifalme ya Uingereza, akiwemo Prince William na Kate Middleton, na kuvutia macho ya waandishi wa habari na wachambuzi wa tabia. Hii si mara ya kwanza tukio la aina hii kutokea kati ya wawili hao. Mnamo Mei 25 mwaka huu, katika ziara yao nchini Vietnam, Brigitte Macron alionekana kwenye kamera akisukuma uso wa Emmanuel Macron kwa mkono muda mfupi baada ya kushuka kwenye ndege ya rais. Ingawa tukio hilo limeelezwa na Macron kama utani wa familia, wachambuzi wa lugha ya mwili wamesema linaweza kuashiria hali ya mkazo au mivutano isiyoelezwa wazi. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi kutoka kwa wanandoa hao wala ofisi ya rais kuhusu hali ya ndoa yao. Wawili hao wamekuwa pamoja kwa zaidi ya miaka 15 wakiwa wamepitia misukosuko mingi kisiasa na kijamii. Hata hivyo, matukio haya ya mfululizo ya hadharani yamezua maswali miongoni mwa raia na wachambuzi wa siasa. Je, ndoa ya rais huyo inaelekea katika mtikisiko? Au haya ni matokeo ya maisha ya presha na kamera za kila saa? Wakati viongozi wa mataifa wanaendelea na majukumu yao ya kidiplomasia, wananchi nao wanaendelea kujiuliza, je, maisha ya kifamilia ndani ya siasa yanaweza kubaki imara au yanayumba kisirisiri?